Ndugu yangu mwenyekiti kutoka ile Imehe, nakuomba sana chukua nafasi hii kuwashukuru kwanza wazazi wa watoto wa Imehe. Ukichukua nafasi hiyo kuwashukuru hawa wazazi, watupelekee salamu hizi kwamba na wazee wa Ugabwa walishukuru. Alafu mimi sijajua nitashukuruje kwa sababu na mtoto wangu nimemsindikiza yuko huko huko. Jamani, watu wa Imehe, leo nilikuwa nawaomba watu wa Imehe mfanye mkutano mmoja wa nguvu na hawa viongozi watatu, tuombe gari moja walau la nguvu litoke Bulongwa lipite tukute liko pale Ilevelo. Alafu bado ningewaomba wazazi, ndugu Seso, mjomba wangu, niombe fanya utaratibu na ujua sana, gari moja litoke pale Ilevelo lifike, hata lifike tu, lisifike Bulongwa, lifike Imehe, waseme tumetoka Ilevelo.
Huwa namwambia sasa mimi sitakuwa nazunguka Makete kutafuta nini. Lakini bahati nzuri zaidi nina ndugu zangu Ilevelo umo Ugabwa, wengine hatufahamiani, lakini nikianza kupita njia hii bila shaka nitakutana nao na tutafahamiana vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwatia moyo kwamba hii ni hatua nzuri sana na hii ni hatua ya kuigwa na vijiji vingine pia. Inawezekana wengine wakawa wanashangaa kwamba hivi vijiji wamewezaje kufikia hapa walipofikia. Na serikali kimsingi inasema yenyewe haianzi kufanya kitu kuanzia kwenye msingi. Yaani hapa tulipofika, hawa viongozi wetu pamoja na ninyi mkipambana vizuri, serikali ni rahisi kutia mkono wake kuwasaidieni, kwa sababu tayari imeona hawa watu wana jitihada na hiki wanachokifanya wanakihitaji. Haiwezi kaleta huduma bila kujua kama watu wanahitaji. Serikali haiulizi kwamba mnataka kitu fulani, inataka ione ninyi mmekihangaikia kwanza. Kwa kukihangaikia mnakuwa mnaonesha nia. Hapo nao ndipo wanaweza kutia nguvu zao.
Hii ni barabara kubwa sana. Hii ni barabara kubwa sana, leo imefunguka, tujishangile si wenyewe ambao tupo hapa. Inapofikia hatua jambo fulani ambalo lilikuwa mnategemea sana, imefika kipindi linawezekana kulifanya na mlifanya, lazima mjishangilie, mjipe pongezi. Mimi mwenyewe nimefurahi sana kufika mpaka leo, nimetembea kwa mguu kutoka Ipululu kule kijiji cha Ilevelo. 1 2 nimefika hapa. Lengo niangalie kama ni kweli hii barabara inapitika, ni kweli imepitika, wengine wanatupisha kwenye na bodaboda, iko vizuri. Cha msingi tuwe pamoja kama ari yetu inavyosema.
Nashukuru sana kwa hao wadau. Tunashukuru na hao wazazi waliowatunza hao watu, kwa sababu kutunza mtu mpaka aanze kukukumbuka mtu mwingine ni kazi ngumu. Nawashukuru sana. Naomba mwenyekiti wa Imehe akatupelekee shukrani zetu. Na kweli watu tumefurahi sana. Sawa na mtu alikuwa anategemea atapata mtoto siku moja, akipata mtoto yule mtoto wa kwanza yule anakuwa na furaha kubwa. Ndio furaha yetu. Shukrani zetu hizi tunaomba ukazifikishe, useme watu wa Ilevelo wanawashukuru sana. Tungekuwa na mbeleko tungewaona, tungekuwa tunawabeba, ila tunashindwa. Tunashukuru sana.